Sababu muda hauturuhusu. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Jambo la kwanza, nataka ukirudi Nairobi umwambie President William Samoei Ruto, sisi watu wa Nyeri tunamwambia asanti sana, kwa sababu wakati tuliongea mambo ya empowerment hapa tukiwa hapa Naro Moru, alisema wafanyi biashara wa Naro Moru, wa pale Merero na soko wapate kitu ya kuinua biashara. Jambo la pili, naomba nikushukuru sana Naibu Rais, kwa sababu nimeona mwenendo wako unapozunguka hii nchi, ukienda ukijadiliana na wananchi, ukieleza yale serikali inatenda, siasa unaweka kando, unaongea maendeleo. Asante sana. Tulikuwa hapo awali tumezoea siasa, lakini sasa tumeamua wĩra ũingĩhe mĩario ĩnyihe, wĩra ũingĩhe mĩario ĩnyihe.
Enye. Enye.
Na mũndũ niĩ ndarora deputy ũyũ arandirikania Mwai wa Kibaki, na ndĩmũririkanie andũ aitũ rĩrĩa gaitũ gakwamĩte, rĩrĩa gitũ gĩathĩire njenga, rĩrĩa kura cia Mwai wa Kibaki ciagire kũigana, nĩ Tharaka Nithi yatũteithirie. Katiguo?
Nĩguo.
Katiguo?
Nĩguo.
Na Kanyaga tune nĩ mwamũkanĩro, na nĩkĩo ngũmwĩra Kristiano, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, ng'ombe ĩrakamwo ti kũhũrwo nĩ gũthathayo, na mũtumia mũũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha kana ikũmbĩ rĩihũire. Ya mwisho sana, naibu rais, ndio niketi na nitoe pesa. Hawa wachuuzi, hawa wafanyi biashara hapa Kiganjo kuna Poly Training College kubwa sana ambao wananunua mboga na karati. Naomba hawa wafanyi biashara tukiwa empower wawe ndio wanauza mali pale Kiganjo Police Training College. Katiguo andũ a Ngai? Katiguo?
Nĩguo.
Asanti sana, nifikishe hapo na uendelee kuja tena na tena na tena, tondu kunyita huko ni gucokerithia. Niguo andũ a Ngai?
Nĩguo.
Asantini sana. Mimi pia natoa 200,000.
Ah. 200,000. Wapi nduru ya Seneta Wamatinga? Wamatinga anatosha ama hatoshi? Wamatinga anatosha ama hatoshi? Wacha nione wale wanasema Wamatinga anatosha. Well done. Thank you. Thank you. Wacha sasa nimuite tena kwa hiyo style. Dakika moja ya salamu, dakika moja ya pesa. Mama County, Rahab Mukami. Wachi nduru ya Rahab Mukami. Asante sana Mama County.
Asanti, asanti sana. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega.
Ciothe.
Tũkumie Yesu Kristo. Ngai na Rumoro mũrĩega. Nama nama nĩ mumĩrire kuona Deputy President witũ. Andũ a Naro Moru, Deputy President wetu ameiva ama bado hajaiva? Si ameiva? Atimia no mugire Deputy President witũ ngemi ithano cia kahĩĩ. Retwa ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ya gatano. Your Excellency, hawa watu wa Nyeri, kama kuna watu wanapenda kujifanyia kazi ni watu wa Nyeri. Na ile mwelekeo sasa umeelekea hiyo maneno ya kuwaletea pesa kufanya empowerment, hiyo ndio wanapenda zaidi. Ithuĩ andũ a Nyeri twendete kwĩrutĩra wĩra na moko maitũ, githĩ tiguo? Na Your Excellency, nataka kukuhakikishia hawa watu ukiwaona wamenyamaza hivi ni kuona wanaona na wanasikiza, githĩ tiguo?
Nĩguo.
Gĩthurano wona gĩakinya rĩ, githĩ tũtigagĩtua itua, githĩ to ithuĩ tũgakorwo kuo? Andũ aitũ ndĩmwĩraga tũtingĩthiĩ tũtuĩre ng'ombe mĩrĩo, tũmĩtuĩre thara, wona yakinya gũkamwo atĩ twĩrakarithie, tũtige wana ũrĩkũ? Kwoguo Your Excellency, tumeshukuru sana, asanti sana.
Thank you. Thank you.
Na hawa watu wanapenda President wetu William Ruto, na tulikubaliana tupatie president nafasi afanye kazi, hiyo mambo ingine tuachane naye.
Asante.
Koguo andũ aitũ Ndĩrenda kũmwĩra Ngai witũ amũrathime na arathime wĩra wa moko manyu.
Amen.
Ya mwisho, Your Excellency, pale kwa mlima kule juu kuna watu wanauliwa sana na wanyama. Alafu hii maneno ya compensation watu hawalipwi. Kwa hivyo nakuomba tafadhali uende utusukumie hiyo, tukuje wao watu walipwe ndio waweze kuendelea na maisha yao na waendelee kuwa guarded the way wanatakana wakuwe guarded. Otherwise niseme Mungu wetu awabariki, na akirudi siasalimie William Samoei Ruto. Hii Kenya haina president mwingine, yule president mwenye yako na ni sisi tulimchagua, anaitwa William Samoei Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Wapi makofi ya mama kaunti?
Na nitatoa 200,000.
200 ataleta. Thank you. Well done. Thank you very much. Ndio hiyo. Umeletewa pesa hapo lakini. Asante sana. Wapi makofi ya mama county jameni? 200,000. Thank you. Bas, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha sasa. Wacha sasa, kwa sababu PS Alex ako nyumbani. Dakika moja Alex, sema and leadership. It's about the team. Kwa hivyo kuna mambo tulisema tukiwa timu yetu hapa from MCA mpaka rais. Tukasema rais wetu akichaguliwa na aunde serikali, na Mungu akajalia ile kura mlipiga, Mungu akaibariki ikatosha, mkachagua Rais William Ruto and the rest of us. Sasa ni lazima tukumbushane mahali tumefikisha hiyo agenda. Siku hiyo tulikuwa na matatizo makali ya uchumi, ya kiuchumi kwa sababu ya athari za ugonjwa wa corona ambao ulisababisha kufungwa kwa uchumi kwa zaidi ya mwaka moja na nusu kati ya 2020 katikati all the way to 2021. Nchi ya Kenya, uchumi wa Kenya ulifungwa, hakuna biashara iliendelea mwaka na nusu, karibu miaka miwili. Watu hawakuwa wanaenda kazini, biashara nyingi zikafungwa, mahoteli, matatu, kila kitu. Si ni kweli? Si huyu Mutahi Kagwe wetu ndiye alikuwa waziri wa afya, akatuambia tukae nyumbani kwa sababu kuna corona. Na ni kweli corona ilikuwa Kenya na ulimwengu mzima. Hiyo ndio ilisababisha yale matatizo. Mliona matatizo makubwa ya kiuchumi ya 2022 wakati Rais Ruto anachukua hatamu ya uongozi. Bei ya vyakula muhimu ilikuwa imepanda sana sana sana, bei ya unga ambayo inatumiwa na wananchi wengi huku mashinani kwa chakula ya familia zao. Nakumbuka siku hiyo ya 2022 Septemba, unga kilo 2 ya unga wa ugali ilikuwa imefika shilingi 200, afadhali ilikuwa 240. Si, tumekazana kuleta fertilizer ambayo fertilizer imepunguzwa bei 100, tukitumia pesa ya serikali kupunguzia mwananchi gharama, ndio fertilizer ipatikane, wakulima wa mahindi wamudu ile bei, na hiyo ndio imesababisha pamoja na bidii yenu na Mwenyezi Mungu kutupatia mvua, hiyo fertilizer, bidii ya wakulima ya mvua, ndio umeona leo ile unga ilikuwa 240 250 kilo mbili, imeteremka to 150, 140, 145, 155, na bado tunakazana tuipunguze ikuje 100 shillings or less. Katika hii miaka miwili imepita, tumesukuma mambo ingine ya kujaribu kupunguza mzigo wa gharama ya maisha kwa mwananchi. Petroli ilikuwa imepanda, ilikuwa inapanda kila siku. Lita moja ilikuwa shilingi 217.
Na tumepunguza kila mwezi shilingi 2, shilingi 3, shilingi 5, shilingi 6. Kati ya 2022 na sasa lita moja ya petroli imeshuka kutoka 217 imefika 174, shilingi 43, lakini bado tunakazana petroli ishuke hata zaidi, ndio mwananchi wa kawaida apate nafuu na mzigo wa gharama ya maisha usimuumize. Hiyo ndio kazi tumefanya through government interventions, trying to stabilize the cost of living, addressing the cost of essential commodities like sugar, like cooking oil, like maize meal, ili kuhakikisha kwamba at least kuna chakula na gharama ya maisha sio chungu sana. Vile vile tumefanya hiyo kazi ambayo nimesema ya mambo ya bei ya mafuta. Vile vile tukasema ya kwamba watu wengi katika nchi ya Kenya ni wakulima, ndio unaona tunakazana kupunguza bei ya pembejeo zingine isipokuwa fertilizer, ili kuhakikisha kwamba sehemu zetu za Kenya ambazo wako na ukulima wa mimea mbalimbali pia wapate afueni na wapate bei bora. Tumesukumana na bei ya maziwa. Wakati Rais William Ruto amechaguliwa, kilo moja ama lita moja ya maziwa ilikuwa hapo 33, 35, ilikuwa saa ingine inakuja 28, inapanda lakini haipiti 36. Na tulisema wakati wa kampeni tutahakikisha kwamba tumepea mkulima wa maziwa ile minimum guaranteed minimum returns, na kwa maziwa tukasema 50 shillings, na already tumefika hapo kwa sababu KCC na zile kampuni zingine sasa bei ya maziwa lita moja ni shilingi 50, lakini bado tungetaka iendelee kupanda kwa sababu hiyo itasaidia watu wengi kupata riziki na kupata pesa katika mfuko yao. Bado tunaendelea na hiyo kazi, na maziwa imeongezeka Kenya, tumepata pesa ya kigeni imeongezeka kila mwaka. 2022 ile maziwa tuliuza Tanzania, South Sudan na kule kwingine Uganda, pesa ya kigeni ilikuwa 4.9 billion. 2023 ikafika 7.3 billion. 2024 ikafika 9.5 billion foreign exchange from milk exports in this region. Vile vile majani chai, bei average ya majani chai, najua hakuna majani chai hapa, lakini watu wengi katika taifa la Kenya, hata hapa Central, wanakuza majani chai na ni wenzetu na ni economy moja, economy yetu ya Kenya na Central Kenya. Hata hapa Nyeri kuna sehemu za majani chai. Tumesongesha average price ya majani chai kutoka shilingi 44 kwa kilo imefika shilingi 64 kwa kilo, na bado tunasukumana nayo, tunataka ifike 100. Hiyo ndio guaranteed minimum return ile tulisema wakati wa campaign. Sehemu nyingi hapa Central na sehemu zingine za Kenya pia tunakuza kahawa ambao ni mmea muhimu. Ilikuwa imepotea kabisa, coffee had completely disappeared. Mzee Kibaki akajaribu kufufua, akafikisha something like 30 shillings hapo. Time yake ikaisha kwa sababu alikuwa na agenda mingi ya barabara, ya free primary. By the time afike kahawa aliacha ikiwa 30 shillings per kilo. Sasa Rais Uhuru Kenyatta akakuja akachukua kahawa ikiwa 30, akaisongesha 40, 50. Hapo wakati anaenda retire, kahawa ilikuwa inagharimu kilo moja 50 shillings, 60 shillings. Hapo Rais Ruto amesongesha hiyo bei. Sasa hivi msimu huu wakulima wa kahawa kule Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru ambazo ni kaunti zetu zinakuza kahawa. Sasa hivi ile kahawa tulikuta 2022 inalipwa 50 shillings, 60 shillings, tunalipa 120, 130, 140, 150 shillings per kilo. Na bado tunakazana, na bado tuko njiani kukazana iendelee kuongezeka. Ni kwa sababu watu wengi wanatoa riziki yao kwa hiyo kilimo ya maziwa, kilimo ya majani chai, kilimo ya kahawa, kilimo ya mahindi na ile vitu ambazo tunakuza hata sehemu hii yetu ya Kieni. Na hapa Kieni, vile mheshimiwa amesema, hii ni nchi nzuri lakini inakosa maji. Kwa hivyo mmenipatia kazi, mimi na hii timu yote tuko hapa, tuende tutafute maji ya kutosha ya kuleta hapa Kieni. Na kwa sababu nimefika hapa leo, sasa serikali ya Kenya imefika hapa na serikali ya Kenya imesikia matakwa ya wananchi wa Kieni, wale ambao walichagua hii serikali. Kwa hivyo next week nimeitana mkutano na mheshimiwa wa Kieni na viongozi wa Nyeri, senator na women rep and other MPs. Tutafute maji ya Nyeri, lakini priority water projects tunataka priority ipewe Kieni, ndio imebaki nyuma maneno ya maji. Tuendelee na hiyo kazi, tuwatafutie maji ya kulima na maji ya kunywa. Kwa hivyo hiyo kazi next week I'll give you a meeting, na nitaita waziri wa maji, nitaita PS wa maji, nitaita National Irrigation Authority, nitaita PS wa irrigation, na kila mtu ambaye anahusika na maji atakuwa hapo ili tupate suluhisho ya maji ya Kieni vile wananchi wamesema. Vile vile tukasema ya kwamba wananchi wengi ni wanabiashara wadogo wadogo, wanafanya kazi ya kutafutia watoto wao riziki kwa kufanya biashara ndogo ndogo. Wengine ni wachuuzi, wengine wanauza vitu tu rejareja, wengine ni mama mboga, wengine ni watu wa bodaboda, mwingine ako na salon, mwingine ako na kinyozi, ako na duka ya bao, mwingine ako na duka ya electrical works, mwingine anauza hardware kidogo. Hao watu wote ambao tunaita micro and small enterprises, micro enterprise, small enterprise, biashara ndogo ndogo. Tumesema wakati wa kuomba kura tusimame na hao, tuwawezeshe kidogo, wapanue biashara zao, waelimishe watoto wao na pia wapate hela kidogo. Tupunguze tofauti ya matajiri wale wako na pesa mingi na wale wako na pesa kidogo. Tukutane, tujaribu kupunguza hiyo tofauti ili tuwe na nchi ambayo iko na nguvu na nchi ambayo ni thabiti. Tukasema hiyo ni bottom up, na ndio tumesema, na leo ndio imetuleta hapa ya kwamba hatutangojea ati tunangojea wakati wa kampeni, wakati kura imetangazwa, ati saa hiyo ndio tunakumbuka kuna mtu anaitwa bodaboda, alafu tunawaita tunawapatia reflector ya 100 shillings ama 50 shillings watutafutie kura, alafu tukichaguliwa tunaenda tunarudi siku ya kampeni ndio tena tutakuja kuwatafuta. Tukasema hatutafanya hivyo kwa sababu hiyo sio uongozi, hiyo ni kutumia wananchi vibaya. Kama umesafiri na wananchi wamekuchagua kama kiongozi, safiri nao wakati wote, ama hata wakati hakuna uchaguzi, wasaidie, watafutie maendeleo. Ndio siku ya kampeni ikifika, mtakuwa mmezoeana na hata wewe kiongozi mambo yako itakuwa rahisi. Hatutangojea siku ya kampeni ndio tunatafuta ati mama mboga kumnunulia apron ya shilingi 100 ndio atupigie kura. Tutatembea nao safari hii, saa hii, sio kesho, sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Na nimesikia kuna watu wamekasirika, sijui ni kina nani, ati wanasema.